Kote nchini wameendeleza shinikizo kwa Wizara ya Elimu kuzipa shule hizo uhuru wa kujisimamia. Wanasema mfumo wa sasa unaoweka shule hizo chini ya uongozi wa shule za msingi unakandamiza walimu na kudhoofisha masomo ya wanafunzi. Mwanahabari wetu Michelle Mwangi na taarifa hii.
Ni kilio cha walimu wa shule za sekondari msingi katika kaunti mbalimbali nchini. Walimu wa JSS wameungana kupaza sauti zao huku wakiitaka Wizara ya Elimu kutenganisha uongozi wa shule hizi na ule wa shule za msingi.
Really demanding that the government becomes very clear and it brings in the issue of autonomy in JSS.
Katika kaunti ya Lamu, katibu mtendaji wa KUPPET Edward Mbuthi ameeleza kuwa fedha na bodi za usimamizi zinapaswa kutenganishwa ili walimu wa JSS wawe huru na kazi yao iwe rahisi.
There is a lot of conflict between head of institution and junior school teachers. And therefore, this is really affecting learning and teaching. And that is why we want the junior school to be autonomous.
Kaunti ya Kilifi pia haijasalia nyuma. Katibu wa KUPPET Caleb Mogera analalamika kuwa mapendekezo ya serikali hayakushirikisha walimu na wanafunzi wa JSS ipasavyo. Anadai kuwa shule hizi hazipaswi kuchukuliwa kama upanuzi wa shule za msingi.
When the Presidential Working Party were moving round to correct the information all for public participation, the junior school teachers and the students were not involved.
Katika kaunti ya Bungoma, walimu wakiongozwa na Linda Wekesa wametishia kutorejea madarasani mwaka ujao iwapo kilio chao hakitasikilizwa.
Sisi kama walimu wa KUPPET tunataka tuseme walimu wa Bungoma wanataka wakuwe independent.
We are asking the Ministry of Education to grant JS autonomy.
Nao walimu wa Kitui wakiongozwa na katibu wa KUPPET Kioko Mutia wamesema shule za sekondari msingi si kiambatanisho cha shule za msingi na kwamba walimu wanakandamizwa na wakuu wa shule wanaosimamia taasisi shirikishi.
JS must be managed by principals and deputy principals who are trained in secondary school management.
Kwa sauti moja, walimu wa JSS sasa wanasema iwapo serikali haitasikia kilio chao na kuzipatia shule hizi usimamizi huru, basi watalazimika kuandaa mgomo wa kitaifa. Michelle Mwangi, TV47.
Tukiangazia mengine, shughuli